Ni katika kijiji kidogo kilicho chini ya ufalme na utawala mbaya Gwankona. Oh, Gwankona, na, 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 na. Gwankona, na, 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 na. Gwankona, na.
Gwankona mwe.
Gwankona mwe.
Mtukufu mfalme, nimekuita hapa ni kwa dharura sana. Nadhani katika himaya hii kuna mtu amelamba mwiko ikiwa hajui maana ya mwiko ni nini. Na katika kanuni zetu, mtu atakayekeuka masharti na sheria za kanuni na taratibu za hapa, adhabu kali itafuata. Mtukufu mfalme, itabidi uitishe kikao cha dharura ili huyo mtu achukuliwe sheria, anyongwe mpaka kifo chake kimpate, huku inya ikimtoka na kojo likidondoka. Isitoshe mfalme, mtu huyo baada ya kufanya makosa makubwa kama hayo, wamefanikiwa kupata mtoto mwenye nguvu kali. Hivi utakapokuwa mzembe ndipo utakapopoteza ufalme wako. Mtukufu, hakikisha unaitisha kikao cha dharura ili huyo mtu achukuliwe adhabu kali.
Ndiyo mtabiri wangu, nimekusikiliza kwa makini sana. Hivyo unajua sijawahi kukeuka mila na tamaduni zetu. Hivyo nitaitisha kikao mara moja, na nitakuhitaji kwenye kikao hicho uwepo kwa niaba ya kuweka mambo sawa.
Nadhani hapo ndipo umekuwa na ufalme utatukuzwa mpaka milele. Nadhani ukifanya hivyo itakuwa vizuri zaidi. Gwankona mwe.
Gwankona mwe.
Nyanzara. Oh, Nyanzara, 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 oh, Nyanzara, eh, ah, oh, oh, ah,
Gwankona mwe!
Gwankona mwe!
Gwankona mwe!
Gwankona mwe!
Ndio. Nadhani kila mmoja mmoja hapa ana shauku ya kujua kwamba ni kwa nini tuko mahali hapa. Lengo ni moja tu, kuhitaji kujua na kulinda misingi za utaratibu wa hii himaya ya Gwankona.
Sasa tumsikilize Mheshimiwa Mtabiri. Karibu.
Asante sana mfalme kwa kuweza kunipa nafasi adhimu kama hii. Nadhani kwa kila mwanaimaya anatambua utaratibu na sheria na kanuni kama hizi. Kwa yoyote atakayekeuka sheria kama hizi atanyongwa mpaka kifo, huku inya ikimtoka na kojo likimtoka. Pwa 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 pwa. Nadhani tumeelewana wanaimaya hii.
Nadhani kosa limefanyika na kila mmoja ameona, na utaratibu wa mila na desturi ya hii himaya, mtu akikeuka utaratibu inabidi sheria ifuatwe mkondo wake. Sasa basi, mlinzi, inatakiwa mtoto atafutwe mara moja ili anyongwe, na huku waliotenda hili kosa, huyu mwanaume na mke wake wawekwe chini ya ulinzi ili tupate mtoto kisha wanyongwe.
Ndiyo mfalme. Ndiyo mfalme.
Au unasemaje mtabiri?
Mfalme, mimi nadhani huyo mtoto atafutwe kisha nyongwe, huku inya ikimtoka na kojo likidondoka. Pwa pwa pwa.
Wakona we! Wakona we!
Nadhani hii ndiyo ahadi tuliyokuwa tumeisubiri kwa hamu. Watu wasaliti kama nyinyi itabidi mnyongwe, huku mkitoa inya na kojo likidondoka. Pwa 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 pwa. Mtukufu mfalme, anyongwe. Nadhani ni wajibu wako sasa.
Nahisi hakuna mmoja ambaye anaweza kauliza swali juu ya hili. Maana tushakwisha kukubaliana, ndio taratibu na mila na desturi za hii himaya. Mtu akikosea akienda kinyume na masharti, inapasa anyongwe kwa niaba ya kuinusuru himaya yote kwa ujumla. Kwa hiyo haya sio kwa sababu ya kwamba matakwa yangu binafsi, ni kwa niaba ya himaya yote kiujumla. Na sisi anyongwe mama.
Askari,
Ndio mkuu.
Anyongwe.
Nyanzara. Oh, Nyanzara, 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 oh, Nyanzara, eh, ah.
Hey, Karambe.
Kayaya.
Nani unachanja kuni?
Ndo niko nachukua tu kuni naenda kanipikie.
Ah, we mwanaume bado unachanjaje kuni?
Ah, si unajua hizi shida.
Hey.
Kwa hiyo umetoka wapi?
Mimi nimetoka kuzurura.
Ah, kwa sasa hivi unaenda wapi?
Mimi nyumbani.
Haya, tunaweza tukaandamana sasa hivi tukaenda wote.
Kama vipi twende?
Haya basi tuondoke.
Haya. Sasa Kayembe.
Kayaya.
Sasa Mfalme unamuonaje wewe kwa kweli?
Ah, huyu mfalme simuelewi kabisa. Kwa anavyovifanya hivi. Ah, hamna kabisa. Hivi ile si ajali kazini bwana.
Yaani mimi kwa kweli sijamuelewa. Sasa wote nyongaje mtu hadharani kwa kweli?
Ah, yule kijana mimi hadi ananisikitisha jana.
Eh? Sasa mtoto kazaliwa, ana makosa gani kwa kweli hapo?
Ah, ila na hizi sheria walizotuwekea hazifai bwana. Ah, hivi kweli unaweza ukakaza siku hizo zote? Eh? Kijana anademe naumia kabisa.
Yaani kwa kweli mfalme sijamuelewa. Na kama vipi? Huyu mfalme tufanye mpango. Unaona?
Una mpango gani hivi?
We bana, huyu mfalme anatakiwa kutoka kwenye kiti chake. Unaona?
Hapo kumbe.
Sasa unafikiri kwamba hapo tunafanya nini sasa?
Ila sikia. Unajua siku zote mdomo uliponza kichwa. Kwa mimi hayo siyataki.
Wa sasa usiogope.
Siogope mwenzangu anaenda kuning'inizwa.
Sasa hicho sasa ndo yani kwa kweli.
Wewe mimi mpaka hapo hivi mimi hivyo si tuviache kabisa. Tuviache sivitaki. Sitaki kabisa mimi kunyongwa hadharani, bora hata tuviache. Yaani hivyo kabisa hivyo ni vya kuachana navyo.
Ila
Wajinga nye.
Oh, vipuzi. Hebu ngoja kwanza niweke na kikoni chini. Kwa maana hili silielewi. Hili nilivyo lijinga hili. Yaani hili Yaani wewe hata sikuelewi.
Kwanza mmetoka wapi? Ehe. Kwani
Umetoka wapi?
Haujui.
Sijui nini, niambia umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Kufanya kwa nini?
Alafu sasa kama hujui kitu, huyu jamaa nimesikia ndo chawa wa mfalme.
Hivi na wewe unafurahia kile kitu ambacho amefanya mfalme?
Amefanya nini? Amefanya nini?
Hebu mwambie huyo amefanya nini? Mwambie. Mimi nikimwambia ataonekana mimi ndo nimevifanya. Aja, hebu mwambie.
Kwa hiyo sasa wewe hili jambo mfalme alivyolitoa kweli unaliona kwamba liko sahihi?
Tena vizuri sana. Alikuwa na makosa.
Makosa gani na wewe kama sio yule yule mpuuzi tu?
Si unaliona?
Tatizo hili nimeshalishtukia. Linatafuta pa kulia.
Alafu nyinyi
tumefanyeje? Ila tufanye hivi, mdomo siku zote uliponza kichwa. Sisi tufanye vitu achane navyo, sisi tuondoke. Kwa maana huyu, afu hata hivyo mimi chumbani nishaanza kupata njaa. Hata sivielewi.
Mnatakiwa kunyongwa.
Wewe
Sivielewi kabisa. Wewe kayende. Tuondoke. Ila huyo jamani fara mjenga tena mkoga.
Kwa kweli.
Hajielewi.
Yaani huyu. Yaani mimi nakwambia siku zote. Yaani si
Ila nikwambia ndugu yangu, tuombe Mungu.
Naenda kumwambia.
Ni katika kijiji kidogo kilicho chini ya ufalme na utawala mbaya Gwankona. Oh, Gwankona, na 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 na. Gwankona, na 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 na. Gwankona, na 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 na. Gwankona, Gwankona, Gwankona. Nyanzara, Nyanzara, oh, Nyanzara, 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 oh, nyanzara, eh, ah, oh, oh,